Nimepata simu yako, nilikuwa niko hapa naelekea ibadani hivyo, ukaniambia kwamba kuna ujio wa nani huyu nani sijui diwani, nikasema acha nije kwanza.
Baba. Mtumishi baba, unajua wewe ni mtu wa Mungu baba.
Ndio. Kweli.
Wewe ni mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Wewe mwenyewe unavyoona haya maendeleo yetu hapa baba mtaani. Huyu diwani toka tumemchagua baba, angalia anachokifanya.
Nikukatishe, huu mtaa hauna maendeleo.
Safi.
Kama unavyoona tope ni jingi hilo hapo unavyoliona.
Safi baba.
Barabara hazipitiki, sijui umeelewa.
Safi.
Hamuna miundombinu ya kupitisha maji machafu. Kuna maji kama pale, sio pa kujaa maji.
Safi. Safi baba.
Kumekosa tu miundombinu ambayo itasababisha kwamba nani itapita. Kwa mimi nachokwambia letu liwe moja. Huyu akija hapa tumoji maswali juu ya maendeleo ya huu nani ya huu mtaa.
Mtumishi baba, mimi nakwambiaje? Yaani kama huyu diwani leo nitampata, mimi na wewe tukiungana, nitamuuliza maswali.
Ndio. Letu liwe moja.
Mimi nataka nijibu tu maswali haya.
Mawili mawili.
La kwanza, aliyotuahidi yote ametimiza.
Ndio. Ametimiza.
La pili, mwakani anataka tena.
Na mimi naongezea hapo, ofisi zake ziko wapi ambazo wewe sasa hilo ni wewe.
Kwanza nasikia huyu kutoka tumemchagua baba aliondoka akahama.
Haonekani huu mtaa haonekani.
Nasikia anakaa nandi huko Masaki baba.
Sasa tulimchagua mtu wa Masaki ama tulimchagua mtu wa jimbo hili ili ajionee mambo hapa hapa yanayoendelea.
Mimi nakwambia, mimi kama mjumbe baba, sisi hawa watu hawajui, sisi ndo tunatengeneza watu, sisi ndo tuko chini
Mizizi ndo mizizi. Lawama zinakuja kwetu.
kwetu baba.
Sijui umeelewa.
Na nikihamasisha watu wamkatae baba, hakuna atakaye mkubali.
Dakika mbili tu kama mimi bado anapo dakika mbili tu kanisa ikisema huyu wana asipite. Mwakani asipite huyu hapo na wana anakuja. Ngoja.
Kwanza nahisi hata nisiongee naye baba, labda uongee naye wewe, mimi nitakasirika baba.
Huyu ngoja tu nitumie tu busara za kitumishi. La sivyo hapa hichi hakika pembeni vichwa vichwa. Ngoja tutumie busara za kitumishi.
Ndugu zangu, hapa napitaje kidogo panasumbua.
Ndo tulipopita sisi hapo kondoo, wewe si ndo mtu. Ndo sisi ndo tumepita hapo.
Basi imebidi nipambane, nimeruka pale, ila kidogo hii barabara
Sawa umeruka. Ndo hivyo hivyo watoto zetu vijana wetu wanapochanika misamba kwa kurukaruka hapo ndo jione na wewe.
naomba niseme 2025 nitaanza na hili. Makofi.
Mama.
Hapo kwenye makofi hebu utatusamee.
Baba, mimi umekuja hapa nataka nikuulize maswali mawili tu baba.
Basi.
Naam.
La kwanza ni kwamba
Kwanza salamu, nikusalimie.
baba, salamu tutasalimiana.
Shikamo mzee Madirisha. Kwa historia fupi nikwambie, huyu mzee Madirisha ndo mzee ambaye anaheshimika hichi kitongoji chote. Mzee ambaye okay, naam.
Hebu msikize kwanza mzee Madina kama anatuletea story hapa.
Swali la kwanza baba, yale yote uliotuahidi baba umetimiza hata moja?
Naam.
Hili ndio swali la muhimu.
Swali la pili baba, mwakani unataka tena?
Naam. La pili ni kwamba kutaka lazima tutake. Sio nataka, tunataka wote kwa pamoja, tutake kwa pamoja.
Sio
Msiniachie peke yangu.
Mimi siko na wewe baba, mimi siko na wewe baba, nakwambia ukweli.
usituweke hapo, usitumbukize kwenye hizo dhambi zako.
Mzee Madirisha.
Na kama mimi nitahamasisha watu baba wakuchague tena, mimi sijazaliwa hapa baba.
Huyu apiti, huyu apiti huyu. Wewe upiti tukuhamasisha watu, wewe upiti.
Hapana, naombeni mnielewe kwa kitu kimoja.
Huna maendeleo ulioleta ndugu yangu, miaka 4 tangu tukuchague hapa upo.
Ni kweli,
Tunasikia unakaa Masaki.
ni kweli,
Sijui umeelewa. Hapa upo. Angalia maendeleo tope hili. Angalia mifereji kule hakuna,
kweli baba.
Naomba labda nitatumia kidogo lugha ya kiinjinia, labda mtashindwa kunielewa.
miundombinu hakuna.
Hapa tulitumia heavy inaitwaje kwa neno lake zuri nalikosa, lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba tulitumia tope fulani hivi zito, ambalo baada ya hili unakuja unamwaga lami kwa juu, ambayo hiyo lami inatambaa hivi kama mtoto mdogo mwenye mwaka mmoja mpaka miaka miwili, inatambaa kuanzia hapa mpaka kule. Kutokea hapo Kabalamata, eneo letu la Kabalamata linakuwa ni zuri kuliko eneo lingine lolote duniani. Unaambiwa kwa historia fupi, Indonesia ilikuwa zaidi ya hapa, lakini walipata mtu ambaye ni sahihi. Mpaka saizi Indonesia ni moja ya maeneo mazuri na ya kuvutia duniani.
Hivi unamuelewa mzee Kabati nani?
Baba, hapa kwenye hizi barabara mbovu hizi baba, ndio umesema umeweka lami hapa.
Unamuelewa mzee Kiti?
Hapa nasema hivi, huyu mzee kidogo nahisi unashindwa kunielewa. Ndio maana nitaka nitumie maneno ya kiinjinia. Okay, nimeshaongea na mainjinia. Makofi kwangu tafadhali.
Umeongea na injinia baba kuhusu nini?
Makofi hamna? Okay. Injinia nimeongea naye kwamba hili eneo linahitaji mambo madogo sana. Consistency, frequency pamoja na documentation. Hivyo ni vitu fulani kidogo vya kitaalamu nisitumie sana, lakini tutaliweka
Baba, unamuelewa huyo
Hebu
sawa hili eneo.
anachokiongea baba?
nisikize, nisikilize.
Tumeshapata injinia, makofi kwangu.
Hebu tusikilize yani mimi simuelewi hata kidogo.
Mtumishi, unamuelewa huyu?
Engineer,
Naam.
Mimi nafikiri ni waache nyie muongee kwa
nani wewe nani diwani?
Sipendi kuitwa diwani.
sababu mimi nitakasirika baba.
Sema,
Usiondoke, ukiondoka mimi busara zitaniisha hapa. Huyo mtu watampeleka hospitali ukiniondoka hapa.
naomba useme okay. Naomba useme pole, poleni sana.
Kwa hali ya hizi tulionayo hapa. Jumapili iliyopita watu walishindwa kuja kanisani, hawezi kupita hapa.
Barabara mbovu baba, kila kitu kibovu, kila kitu kibovu, na uliahidi utatengeneza.
Poleni. Poleni, naona.
Viko wapi?
Mimi kama mjumbe narudia tena baba, nikihamasisha watu wakupigie kura, sijazaliwa hapa.
Ndio, rudia. Ndio.
Kosa sio la kwangu. Hela niliingiza halmashauri.
Halmashauri nataka mimi nipokee. Nikishapokea halmashauri nampatia Veo, Veo anampatia Deo, Deo anampatia RCO, RCO ndo analeta hela kwangu. Sio kwamba mimi siwajali.
Hebu nisikilize.
Tumeshaongea na engineer. Naam.
Tumeongea na engineer kweli, sawa. Hebu muulize swali muhimu.
Swali muhimu baba.
Muhimu muulize.
Naam.
Wewe ofisi unayo?
Hilo tu ndo la muhimu.
Okay. Nashukuru ndugu wananchi kwa swali zuri.
Ni watu wawili ambao tumeomba kikao kwanza na wewe.
Hatuwezi kupata video tukarekodi maana haya maswali ni muhimu pia.
Hapana, amekuuliza ofisi unayo?
Baba?
Okay.
Utanijibu leo au nisubiri mpaka mwakani baba kwenye kikao?
Okay. Ofisi zetu, ofisi ni process. Ofisi sio kukurupuka. Nimeagiza kwanza furniture kutoka Staff Furniture ambao zipo Mbuyuni nani. Unapopaitwa Mbuyuni najua wewe unapafahamu ofisi yako pia aliniambia ulichukua vifaa pale.
Na Manga Mbuyuni.
Na Manga Staff Furniture pale.
Safari cha pale pale ni pazuri.
Nichukue furniture kwanza. Kwa mkinipatia uongozi, ofisi na tafuta ofisi na ijaza furniture kwanza. Ofisi ni furniture jamani.
Kwa
Baada ya hapo tunahama kwenye rami.
Kwa hiyo ndani ya miaka 4
hiyo baba, ndani ya miaka 4 umefanikiwa kupata furniture tu kutoka Staff Furniture baba.
kuagiza furniture tu miaka 4 basi
Baba.
Naomba mnielewe kidogo.
kweli.
Samanini lakini kama atakuwa ninawakera, naamini siwakeli maana
Kweli napata hasira baba.
nisamee mara moja, sawa?
Nisikilize.
Kitu ambacho kwanza nitakifanya.
Mwakani utatusamee ndugu yangu.
Mwakani mimi nikwambie ukweli baba, mwakani
Mwakani tunaomba utusamee. Sitohamasisha mtu kanisani akupe wewe kura. Samani kwa hilo.
Nieleweni kitu kimoja. Naomba mnielewe kwa hili.
Samani kwa hilo. Mzee nani madirisha?
mimi huwa nimenyoka baba.
Hivi mnajua?
Madirisha.
Baba.
Huyu kura atazisikia kwenye bomba wenzake wakiwa wanapita.
Hapana, naomba unisikize.
Tumemaliza.
Mimi huwa nimenyoka.
Naomba habari, watu wananijua huko kote diwani.
Transformer nataka tudondokee. Wanakujua kwa ujinga wako.
Habari mama, wananisalimia huko kote.
Kwa ujinga wako.
Hapana, naomba nielewe kitu kimoja.
Mimi mzee Madirisha, mimi naomba niondoke. Huyu mwakani hapati kura.
Mimi miaka miwili iliyopita nilikuwepo, nina habari njema kwenu.
Mimi naomba niondoke mzee Madirisha, tuna mambo mengi.
Ukiondoka mimi huu baba watamkuta kwenye zile tope baba.
Nikiondoka.
Hasira nilizonazo na uzee huu
Nina habari njema mzee
Hebu
watamkuta
Madirisha.
basi naomba
pale baba.
Naomba tutumie busara. Sawa?
tuondoke.
Hatutaki kukusikiliza baba.
Nina habari njema ambazo nitawatangazieni.
Habari zipi?
Hatuwezi
Habari zipi ambazo
Nina habari njema, nina
kukusikiliza, hatuwezi.
utatutangazia?
habari njema moja
Zipi?
Mtumishi tuondoke baba.
tu. Kama hii habari haiwezi kumfikia kila mtu. Naomba mwite mzee tuelewane kuhusu
Hatuwezi kumsikiliza huyu baba. Mtumishi tuondoke.
Nani sikiza Madirisha, njoo tusitumie ghadhabu hivyo.
habari njema. Mzee.
Sisi ni wazee ambapo tuna hapa wanatunani, sawa? Tumwachie. Tumpe miaka mingine tena 5.
Naam.
Huyu sasa hivi tumwache mwaka huu upite. Tuvumilie litope, tumpe 5 tena.
Mtumishi ngoja baba, ngoja kwanza baba. Baba, mimi na wewe tulikubaliana letu ni moja.
Moja.
Tumemuuliza amesema anakaa Masaki, akae huku kwetu baba.
Masaki.
Masaki ninakaa.
Amejihifadhi ili atafakari vitu vizuri vya huko.
Ni kwa sababu huku
Tukamuuliza ofisi akasema miaka 4 yote amefanikiwa kupata furniture tu kutoka Staff Furniture.
Ndio.
Sasa hivi tena unasema mwakani tu, kwani umekuwaje baba?
Tumwache man, tusimsumbue.
Una matatizo gani baba?
Niko vizuri tu, wewe tusimsumbue.
Mzee Madirisha, nisamee.
Nani
Miaka iliyopita, naam.
diwani. Sisi sikiliza, usiongee naye. Kwanza wanamuita nani? Mchawi. Sikiliza. Tuondoke, sawa, tumeshakuelewa.
Dunia imebadilika, naam.
Tumeshakuelewa. Mimi huyu nitakaa naye chini nitamuelewesha vizuri.
Mtumishi baba, mimi nimekuwa mchawi tena leo baba.
Ngoja basi nioneshe ahadi za ukweli.
Hadi gani?
Nioneshe ahadi za ukweli. Tuna engineer.
Huyu ukimuonyesha ndo utanani.
Nataka nimuoneshe nguo ya engineer.
Muonyeshe nguo engineer hapa.
Kwamba kuna nguo ya engineer, tutatafuta tu nguo ambayo inamtosha engineer.
Mimi.
Hii hapa.
Ya.
Hiyo unadhani nini? Shika. Hii ni kwa ajili ya engineer.
Kwa hii ni kwa ajili ya engineer.
Mnyang'anye.
Wewe twende, tumeshakuelewa.
Tumeshapata nguo.
Mtumishi baba, mbona umenigeuka tena ghafla baba?
Huyu tumeshamuelewa maendeleo, huyu anaita kwa tukimchagua tena huyu, tukimchagua tena.
Mtumishi, mimi na wewe letu ni moja baba.
Indonesia ni wapi ulisema hadi kweli?
Ilikuwa nilisema Sri Lanka, Indonesia.
Kama Indonesia kama Sri Lanka ndio hivyo, madam wewe umeshasema hichi hujapewa bure. Twende.
Naomba samani, nimechoka.
Tumeshakuelewa.
Unaweza kunisaidia huu mzigo?
Nakubebea, twende.
Gari langu bwana nimevyolipaki.
Mtumishi baba, umebadilika ghafla baba.
Unaweza ukanisaidia?
Huyu wewe sikiliza, hujaelewa.
Naam.
Maana kukaa Masaki ni kutuliza akili, kufikiria maendeleo ya sisi huku watu wa chini.
Akili for the future. Ya wanasema the bright future.
Wewe umeruka matope mangapi mpaka umri huo?
Hivyo nikiongeza naam.
Twende, huyu usiongeleze. Kwa hiyo wewe cha msingi, sawa. Wewe tukuelekee, sawa.
Hey.
Kidogo.